Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
UhondoTV tupo karibu yako wewe mtazamaji. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo taarifa hiyo inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imetoa taarifa kuhusu utendaji kazi wake kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2023, ambapo wamefanyia kazi ya uzuiaji wa rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo ya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo.
Karibuni sana leo, kama ambavyo imekuwa ada yetu kwamba kila baada ya miezi mitatu tumekuwa tunatoa taarifa zetu za utendaji kwa umma ili umma uweze kufahamu ni kazi gani ambazo tumezikamilisha. Kwa taarifa hii ya leo inahusu miezi mitatu, inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumeweza kufanya kazi zetu zote kama ambavyo imekuwa ada katika kurugenzi zote. Na tukianza na kurugenzi ya ufuatiliaji au uzuiaji wa rushwa. Katika kipindi hiki tumefanya kazi ya ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ipatayo 64 ambayo ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 27 milioni 712 139 220 na senti 10. Na miradi iliyofanyiwa ufuatiliaji inatoka katika sekta tano: sekta za elimu, ujenzi, afya, maji, utawala na ustawi wa jamii pamoja na mifugo. Ambapo mchangano wake kisekta, sekta ya elimu tumefanya ufuatiliaji wa miradi 51, ujenzi mradi mmoja, utawala mradi mmoja, ustawi wa jamii mradi mmoja, mifugo miradi miwili, maji mitano, afya ni miradi mitatu. Na katika ufuatiliaji huu ambao tumefanya ni sanjari na ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko, ambapo baadhi ya miradi yake imefuatiliwa. Aidha, katika ufuatiliaji huo wa miradi wa maendeleo tulibaini kuweko na mapungufu kadhaa kwenye baadhi ya miradi. Na miradi ambayo imebainika kuwa mapungufu ina thamani yake ina jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 162 274 na 520. Na mapungufu ambayo yamebainika ni pamoja na uwezekaji wa majengo kwa kutumia mabati yasiyokidhi viwango, yani mabati ambayo yana ubora hafifu. Na baadhi ya majengo ambayo tumefanya ufuatiliaji tumekuta yana nyufa nyingi, nyufa ambazo zinatia mashaka kwamba kuna tatizo katika ubora wake. Aidha, tumekutana pia na wazabuni kulipwa fedha nyingi nje ya mkataba. Mtu analipwa fedha nyingi yani nje ya mkataba. Mkataba pengine una shilingi milioni 200, yanalipwa 250 au 230 au 220. Lakini na baadhi ya wazabuni tumebaini kwamba wamelipwa fedha kabla hawajawasilisha vifaa. Utaratibu unataka awasilishe vifaa alafu then ndo malipo yafanyike, lakini tumebaini baadhi yao wanalipwa kabla ya kuwasilisha vifaa. Aidha, pia tumeona baadhi ya wazabuni wamelipwa fedha na kuwasilisha vifaa pungufu. Kwa kama wanawasilisha vifaa pungufu, tuna wasiwasi kwamba ukamilishaji wa mradi huo kama utakamilika, manake utakuwa na hatuwezi kupata ile thamani ya fedha iliyokusudiwa. Aidha, katika baadhi ya miradi tumebaini kwamba kuna fedha za zuio, yani withholding tax, zimekatwa kwa kandarasi lakini hazikuwasilishwa katika mamlaka husika. Mapungufu haya ambayo nimeyabainisha hapo juu yamepelekea kufunguliwa kwa majalada ya uchunguzi 8. Kwa hiyo majalada ya uchunguzi 8 ambayo yanatokana na miradi ya maendeleo ambayo ililetewa pesa. Aidha, pamoja na kufanya shughuli au kazi za ufuatiliaji wa miradi, lakini pia tumeweza kufanya uchambuzi wa mifumo ambapo Katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumeweza kufanya uchambuzi wa mifumo 16 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Katika wilaya ya Dodoma kwa mfano, zimefanyika tafiti tatu. Chamwino na Kondoa zimefanyika tafiti mbili mbili kwa kila wilaya, na Chemba na Mpwapwa imefanyika tafiti moja moja kwa kila wilaya, na katika wilaya ya Bahi zimefanyika tafiti 7. Ukiweka jumla yake inakuwa ni hizo tafiti 16. Pia tumefanya washa 4. Baada ya kufanya hizo tafiti au ufuatiliaji au uchambuzi wa mifumo, tumefanya washa kwa maana ya kwamba ni kufanya uwasilishaji wa yale tuliyoyabaini kwa mamlaka husika. Washa hizi zilitumika kuwasilisha matokeo ya chambuzi za mfumo zilizofanyika kwa lengo la kushirikisha jamii katika kutafuta ufumbuzi wa mianya ya rushwa ambayo ilibainika wakati wa ufuatiliaji au uchambuzi wa mifumo uliokuwa umefanywa na ofisi yetu. Aidha, washa tatu zimefanyika katika halmashauri ya jiji ya Dodoma na moja ya washa hizo imefanyika na udhibiti wa mianya Washa tatu zimefanyika katika jiji la Dodoma na moja kati ya washa hizo zilizofanyika ilihusu udhibiti wa mianya ya rushwa katika utoaji wa huduma za ardhi. Nadhani mnafahamu nini kinaendelea. Na ya pili ilihusu mbinu za kuwezesha ufaulu katika shule za sekondari za kata, na ya tatu ilihusu ukusanyaji wa ushuru wa maegesho kwa vyombo vya moto vya usafiri. Kwa hiyo katika washa tatu zilizofanyika katika jiji letu la Dodoma tunaona mgawanyiko wake. Washa ya nne ilifanyika Kondoa na ilihusu usimamizi wa sheria za misitu. Kwa moja ilifanyika Kondoa, ilihusu usimamizi wa sheria za misitu. Baada ya dawati kurugenzi ya uzuiaji rushwa, tumefanya pia uelimishaji wa umma. Katika dawati hili la uelimishaji umma tumefanya uelimishaji wa umma kupitia mbinu mbalimbali zikiwepo vipindi vya redio, ambavyo katika kipindi hiki tumeweza kufanya vipindi 40 vya redio, na katika vipindi hivyo tukatoa fursa kwa wananchi ya kuuliza maswali, kutoa ushauri na kufanya majadiliano ya changamoto mbalimbali ambazo wananchi walikuwa nazo. Nadhani mmekuwa mkitusikia mara nyingi kwenye redio Maisha, mara nyingi tumekuwa tukipata vipindi na kwenye baadhi ya redio. Aidha, pia tumeweza kufanya semina 146 katika mkoa wote katika kipindi hiki cha miezi mitatu, na semina hizi zilitumika kuongeza uelewa kuhusu rushwa, na wananchi wameweza kuwa mabalozi wazuri katika mapambano yetu ya rushwa kupitia elimu hizi. Vile vile tumeshiriki katika mikutano ya hadhara 116 ambapo changamoto mbalimbali zilijadiliwa na kupatiwa ufumbuzi. Vile vile tumeshiriki katika maonyesho 6 na kutoa habari maalum kupitia vipindi maalum 5. Tumeweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa mashuleni, klabu 258, ambapo kupitia elimu hiyo wanafunzi waliweza kuandaa midahalo mbalimbali inayohusu mapambano dhidi ya rushwa, na wengi wameweza kutunga nyimbo za kukemea rushwa na kufanya uelimishaji katika makundi ya vijana wenzao. Vile vile tumetumia nafasi ya ufuatiliaji ya utekelezaji wa miradi kutatua au kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi ya maendeleo. Wakati tunapofanya ufuatiliaji wa miradi, wakati mwingine huwa pia tunakaa na kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi ya maendeleo. Tumetoa elimu kwa wazabuni, wajenzi na watu wanaofanya kazi katika miradi ya maendeleo pamoja na wananchi wanaoishi karibu na miradi, maeneo ambayo miradi hii inafanyika. Tuliweza pia kutumia nafasi hiyo katika kutoa elimu. Tumewaelimisha umuhimu wa miradi ya maendeleo kwa taifa na umuhimu wa kusimamia vizuri kwa maslahi yao na maslahi ya vizazi vijavyo na kwa taifa kwa ujumla. Imani yetu ni kwamba hii miradi yote ya maendeleo inayofanyika ni kwa maslahi mapana ya taifa letu na kwa Watanzania wote. Aidha, pamoja na kufanya uelimishaji wa umma, pia tumefanya utekelezaji wa TAKUKURU, programu ya TAKUKURU Rafiki. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumekuwa na TAKUKURU Rafiki, na kwa kutumia programu hii ya TAKUKURU Rafiki, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau kutoka sekta mbalimbali imeweza kufika kata 18 katika mkoa mzima, ambapo tuliweza kuibua kero 130 kupitia TAKUKURU Rafiki, Kutoka sekta za elimu, afya, ardhi, mifugo, maji, utawala, TANESCO, polisi na kuzifanyia utatuzi. Mara nyingi kwa kutumia programu hii tumekuwa tukiwaelimisha wananchi na wananchi wanatoa kero zao na tunatafuta mbinu na namna ya kuzitatua kwa kushirikiana sisi tukiwa pamoja na wananchi. Na zile kero ambazo zinazoshindwa kupata majibu pale huwa tunazichukua na kuziwasilisha katika mamlaka inayohusika na mamlaka kuandaa majibu na baadaye kurudisha majibu kwa wananchi. Aidha, miongoni mwa kero hizo 118, kero 18 kama zisingedhibitiwa zingeweza kupelekea kutokea kwa vitendo vya rushwa. Kwa mara nyingi pia huwa tunaangalia aina ya kero zinazotokea. Kuna baadhi ya kero zisizodhibitiwa mapema huwa zinaweza kupelekea kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Dawati la uchunguzi. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumepokea jumla ya malalamiko 165. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 53 hayakuhusu rushwa. Hivyo walalamikaji kati ya hizo ambazo hazikuhusu rushwa, walalamikaji 30 waliweza kuelimishwa kwa sababu tulibaini ilikuwa ni swala la uelewa. Kwa wakati mwingine, wajua, mara nyingi watu wana assess rushwa kutumia perception. Anaweza kaona jambo akafikiria ni rushwa, akifika kwetu watu tunaweza kumwelimisha. Kwa walalamikaji 30 walielimishwa na malalamiko 10 yalihamishiwa katika jeshi la polisi kwa sababu yalikuwa ni makosa yanayoangukia katika sheria ya Penal Code. Kwa hiyo tuliyapeleka jeshi la polisi. Malalamiko 13 walalamikaji wake walishauriwa namna bora ya kutatua malalamiko na jinsi ya kushughulikia. Kuna wengine wanakuwa tu ni malalamiko, pengine wameshindwa tu kujua ni jinsi gani ya kushughulikia shida alionayo. Kwa hiyo pia waliweza kushauriwa namna na jinsi bora ya kuweza kushughulika na tatizo walilokuwa nalo. Malalamiko 112 yalihusu rushwa ambayo yalipelekea kufunguliwa kwa majalada ya uchunguzi. Kati ya majalada hayo 112, uchunguzi wa majalada 12 umekamilika na majalada 5 yamewasilishwa katika ofisi ya mashtaka kwa hatua zaidi, na majalada 5 vibali vyake vya kufunguliwa mashtaka vimetolewa na watuhumiwa wake wamefikishwa mahakamani. Aidha, idara ambazo zilikuwa zinalalamikiwa kutokana na malalamiko hayo 112 ni hizi zifuatazo. Idara ya elimu ilikuwa na malalamiko 11, TAMISEMI 32, sekta binafsi 5, ardhi 15, afya 13, polisi 4, kilimo 5, manunuzi 3, ujenzi lalamiko 1, maji malalamiko 4, nishati 1, mifugo 1, ajira 2, mabaraza ya kata lalamiko 1, maendeleo ya jamii 2, mahakama 3, maliasili na utalii 2, vyama vya siasa 2, ushirika 1, utawala 4 na uvuvi 1. Upande wa mashtaka, katika kipindi husika tumeweza kufungua mashauri 7 mahakamani, na katika hayo mashauri 7 mtuhumiwa mmoja alichukuliwa hatua za kinidhamu. Wakati mwingine tunafanya uchunguzi, tunabaini kosa lako limefanyika ni kosa la kinidhamu. Kwa hiyo huwa tunazishauri mamlaka zake za kinidhamu kuchukua hatua za kinidhamu kutokana na makosa yaliyotendwa kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Aidha, mashauri 12 yalitolewa uamuzi, ambapo mashauri 4 tulishinda na mashauri 8 tulishindwa. Katika mashauri ambayo tumeshindwa, tumeendelea kuchukua hatua za kukata rufaa kwa sababu hatukuridhika na maamuzi. Aidha, majalada 100 uchunguzi wake bado unaendelea na uko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo utaona katika taarifa zile 112, majalada 12 tayari uchunguzi wake umekamilika na majalada 100 tunaendelea na uchunguzi. Nadhani mnafahamu swala la uchunguzi ni swala mtambuka. Wakati mwingine ushahidi wake na kuhitaji kuvuka mipaka kwenda kwenye mikoa mingine na maeneo mengine. Kwa ndio maana uchunguzi wa haya majalada 100 bado unaendelea. Katika kipindi kijacho sasa cha miezi mitatu, yani Oktoba mpaka Disemba, Ndugu wanahabari, tumejiwekea vipaumbele vifuatavyo. Moja ni kuongeza kasi katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuziba mianya ya rushwa na ufujaji unaoweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo, pamoja na kufanya ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na miradi mingine ambayo bado inaendelea kujengwa kupitia fedha za kuimarisha elimu ya awali na msingi, yani BOOST, pamoja na kufuatilia kero za migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikilalamikiwa kila kukicha. Mtaona sasa hivi kuna chunguzi mbalimbali ambazo zinaendelea zinazohusiana na kero za ardhi. Nadhani ndugu waandishi, ninyi ni shahidi kwa sababu mnaishi katika jamii, mnafahamu nini kinaendelea. Pili ni kuongeza kasi katika uelimishaji umma kwa kutumia mbinu mbalimbali, hasa katika makundi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa tunaendelea pia kutoa elimu hasa kwa makundi ya vijana, na ndio maana tumeweza kumeona tarehe 5 kutakuwa na marathon, Sepesha Rushwa Marathon ambayo yatashirikisha pia makundi ya vijana. Na vijana wa Sepesha Rushwa ni vijana ambao walikuwa wanafunzi wanachama klabu za wapinga rushwa vyuo vikuu, walipomaliza wameenda kuanzisha hiyo Sepesha Rushwa, wakijua kwamba rushwa ni moja kati ya changamoto ambayo inaathiri maendeleo ya Watanzania. Tatu ni kuongeza kasi katika kufanya chambuzi za mifumo, hasa katika maeneo yanayolalamikiwa zaidi, hasa katika maeneo ya utoaji wa huduma kwa wananchi. Nne, tunaendelea kuelimisha jamii na hususan kundi la vijana kupitia ushirikiano uliopo kati ya TAKUKURU na Skauti na jamii nzima ya Wanadodoma. Na sasa hivi pia tunaendelea kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya ambako tumeingia makubaliano ya kushirikiana katika kupambana na rushwa na kutokomeza madawa ya kulevya. Tano, kufanya uchunguzi katika tuhuma zilizoainishwa katika taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Malalamiko ya matumizi mabaya ya ofisi katika idara ya ardhi katika jiji la Dodoma na tuhuma zingine kadri zitakavyobainika. Kwa katika miezi hii mitatu pia ni kipaumbele chetu kuhakikisha kwamba tunashughulikia taarifa zote ambazo zimebainishwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, hasa zinazohusu mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu wanahabari, mwisho nitumie nafasi hii kutoa wito kwa kila mmoja wetu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wetu kikatiba na ni wajibu wa kila mmoja wetu, kama ambavyo ibara ya 9 ibara ndogo ya H ambavyo imeweza kuainisha. Aidha, pamoja na kuwa ni wajibu wetu wa kikatiba, pia tutambue kuwa rushwa ni adui wa taifa letu kama ilivyo ujinga, maradhi na umaskini, na ikumbukwe kuwa rushwa ni chanzo kikubwa cha umaskini, yaani ni adui nambari moja. Vile vile niwashukuru sana Wanadodoma wote ambao wamekuwa na wanaoendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU, na kwa aina ya pekee sana niwapongeze waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari ambavyo vimeendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa jamii, na baadhi vimekuwa vikitupatia nafasi kwa kila wiki kutoa elimu ya pambano dhidi ya rushwa kwa jamii bila malipo yoyote. Huu ni moyo wa kizalendo, moyo wa kulipenda taifa. Niwaombe muendelee na moyo huo wa kulisaidia taifa letu, yaani moyo wa kizalendo, na muendelee bila kuchoka. Nitoa wito kwa vyombo vingine ambavyo hawajatupatia nafasi, basi nao watupatie nafasi. Sisi tunapatikana wakati wote. Niwaombe pia wenzetu wa Adham kutupatia nafasi hii na vyombo vingine, itakuwa ni jambo la faraja, kwa sababu tutaweza kuwafikia wananchi wengi kwa mara moja. Ndugu zangu waandishi wa habari, kupambana na rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.